Anauliza kama mume amesilimu lakini mke amekataa kusilimu licha ya kumnasihi na kumpa nasaha nyingi, je, mume anafaa kuendelea na huyo mke au amwache? Na kama atabakia naye hiyo ndoa itakuwa ni halali?
Alhamdulillah, maadama yeye amesilimu mwanaume, alhamdulillah, na mwanamke amekataa kusilimu. Lakini tutauliza, hii mwanamke huyu ni Mkristo?
Tayeb.
Kama ni Mkristo, ahlul kitab, kuolewa na Muislamu, ulama taja na aya imekuja wazi, angalau ina khilaf baina ulama. Washafiia wanasema ni Wakristo ambao wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah ametuma, yani baada ya bi'thi Nabii sallam amekuwa Wakristo, umeelewa? Baada Mtume Allah ametuma, amemshushia wahi, wao wameingia Ukristo. Ambaye hao Shafiia, Imam Shafi'i na wafuasi wanasema Shafiia hao sio Wakristo. Sio umeelewa vizuri? Hao sio Wakristo.
Ndio.
Wakristo ambao wakati Mtume Allah ametuma tayari babu zao walikuwa Wakristo, wanaendelea hii
Ni Wakristo. Ndio.
nasabu yao, umeona hiyo au dini yao. Na imana wanatumia kauli Umar al-Khattab radhiallahu anhu na Ali ibn Abi Talib, wamesema, kanasema Umar al-Khattab, nasara al-arab laysu bi ahli kitab, Arabu wa Wakristo sio ahli kitab,
Kwa nini?
hawajui dini yoyote, anasema Umar na Ali amemkubali.
Okay.
Lakini imekuja Ibn Abbas radhiallahu anhu kamkhalif, Abbas kamkhalif hawa wawili, na Uthman na Hudhaifa wamkhalif kauli hii. Sasa Shafi'i wanakataa kwa madhhabu Shafi'i, hii mwanamke kama Mswahili Mkristo, maanake babu zake asili sio ahli kitab, ilikuwa yeye hana dini, murtadda, mingia ahli kitab, haifai kumuoa.
Tayeb.
Kwa kauli wa jamhur Malik, Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal, kauli ya kwanza Shafi'i na Ali, Umar Khattab na Ali bin Abi Talib.
Ndio.
Kauli ya pili ambaye madama ahli kitab ameita, hata hatuangalie babu yake nini, madama mtu ameingia dini hii amejiita yeye Mkristo, bas Ibn Abbas katumia aya waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, yeyote amejiita au amejinasabisha kwa watu fulani, yeye yuko nao.
Naruhusiwa. Tayeb.
Ibn Abbas na wasahaba wengi ambao nimetaja wanakubali ni Wakristo hao ahli kitab. Na hii kauli imesema Abu Hanifa na Malik na Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhim. Ina khilaf baina ahli ilm, lakini siku inshallah tunaweza kutoa darasa hii kwa wazi.
Inshallah kabisa.
Lakini kwa kauli jumhur, madamu Mkristo atabaki naye.
Okay.
Kauli Shafi'i, madamu babu yao asli sio Wakristo, hawezi kuendelea nao. Lakini mimi nakubali kauli jumhur kwa ushahidi ambayo ni nguvu.
Hakuna tatizo, anaweza akaishi.
Naam, lianna ushahidi wangu haraka haraka, Uthman bin Affan radhiallahu anhu na Hudhaifa, wengine wasahaba zaidi ya moja, zaidi ya tatu nne, wameoa Wakristo Arabu. Kwa Umar kamwambia Hudhaifa, mpe talaka, asema simpe talaka, yeye haram, asema sio haram, mimi naogopa utafungua njia vijana Waislamu wataenda njia hii. Lakini amethubutu Umar kusema sio haram, amethubutu Umar kusema haram, hajasema haram. Sasa hao walikuwa Wakristo Waarabu, babu yao babu yao babu yao, sio tumeelewa vizuri?
Tayeb. Kabisa.
Naam, lakini masala na khilaf. Naam,
Sawa sawa, shukran sana.
mimi nataka nitoe tahadhari, nikumbushe, nitoe tambihi moja. Wakati mimi niko Zanzibar, msikiti wa Sheikh Uthman Maalim Zanzibar hafidhahullah, swali imeulizwa, mimi nimesema Shafi'i anaona ina ahlu kitabu au na jamhuri anaona sio ahlu kitabu. Sasa mimi nimegeuza hii, nimeghafilika.
Aha. Okay.
Ni asl Shafi'i anaona Wakristo ambaye sio asili yao ahlu kitab, sio Wakristo, yani kabla mtume hajatumwa, sio asili yao. Hao ni Shafi'i anaona sio ahlu kitab, lakini jamhur wanaona ahlu kitab. Yani
Kwa hivyo jamhuri wanasema ni ahlul kitab, wanaweza ukamuoa.
mtu yote ambaye hatuangalii babu yake ni Mkristo wakati asema ahlu kitab, ahlu kitab. Na Shafi'i anaona hapana, ni sharti hao lazima awe ahlu kitab, yani aban an jadd wa qabla bi'thati an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Sawa sawa.
Hii nitaka nitanabihisha, kuna mtu amekamilika binadamu.
Shukran.
Naam,
Kabisa Sheikh, kabisa. Na madamu umeliweza umeweka vizuri, khair inshallah.
naam.